E bana, kama ambavyo tumejionea kupitia mitandao ya kijamii namna ambavyo marafiki, ndugu, jamaa na watu wa karibu wa familia ya Wasafi walivyojitokeza katika kumpongeza, lakini pia na kumwombea dua mtoto wa kike mpya ambaye amezaliwa kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Wasanii wengi wamejitokeza, kina Nandy kupitia simu, Rayvanny, Dulla Makabila na wengine kibao wakitoa pesa. Tumeona waziri wa maji Jumaa Aweso, tumeona mke wa rais wa Zanzibar naye amekuja. Kwa hiyo na watu wengi, hii story imechukuliwa kwa ukubwa sana, lakini kuna kitu ambacho kimeshangaza baada ya Zuchu kujifungua, badala mazungumzo kubaki kwa Zuchu peke yake, lakini mjadala, sehemu ya mjadala mtandaoni umehamia kwa wanawake wengine wawili, ambaye hapa namzungumzia Mama Oli Wema Sepetu pamoja na Aliyah. Sasa kwa nini watu wanawataki wanawake hawa wawili? Unaweza ukakumbuka kipindi Wema amejifungua, yeye hakuonyesha process nyingi kama ambavyo zinaonekana kwa Zuchu, lakini the same apply kwa Aliyah. Imekuwa na matokeo fulani hivi ambayo sio mazuri kwa upande wake. Ukiangalia yeye hajashare chochote, lakini kupitia posti yake mtandaoni watu kwenye comment wengine wamemtukana, wengine wanamwambia mwanamke anayependwa anaoneshwa, na maoni mengine kama ya design hiyo. Sasa hii kanifanye nifikirie ni kwa nini watu mitandaoni wanapenda kulinganisha maisha ya watu, kwa sababu kwa namna ambavyo inaelezwa na wataalam, sio lazima uzazi wa mtu huyu ufanane na uzazi wa mtu mwingine, kwa sababu wengi wanamuataki Wema Sepetu, na kitu ambacho pia sidhani kama ni sahihi Wema Sepetu namna ambavyo anajibu, yani namna ambavyo anawajibu watesi wake inazidi kuongeza sintofahamu au taharuki, kwa sababu ukiangalia kwenye moja ya posti zake Haji Manara amemshauri akasema si lazima ujibu kila kitu, kwa sababu kwenye mjadala huu Wema ameingilia hadi akawa anajiita tasa, anajiita sijui mgumba wa taifa, na maneno kama hayo, akionyesha kujibu kile ambacho watu mitandaoni wamekuwa wakimsakama nacho. Sasa Manara amemwambia sio jambo zuri kufanya hicho unachokifanya. Wewe una mtazamo gani? Kwa nini watu wanapenda kulinganisha maisha ya watu hasa huku mitandaoni? Kwa sababu Wema Sepetu pia yeye amesema hataki kufananishwa na mtu, watu wamwache hivyo hivyo, kama kweli hajazani yeye binafsi anayelitambua hivyo. Kwa hiyo inavyoonekana it's like watu wataendelea kumuandama Wema mpaka siku anaingia kaburini, kwa sababu alivyokuwa hana mtoto watu walimuandama. Sasa hivi amepata mtoto, bado tena maneno ni yale yale. So that is how it is. Wewe mtazamo wako upo vipi? Kwa nini watu wanakuwa hivyo? Let me know kupitia comment. It is what it is. Cheers.